Mimi ninatamani ningekaa hapa nisikilize, mpe huyo.
Alhamdulillah, wahadhiri wapo, mnawaona jinsi walivyo, ni walimu hawa wamekuja kufundisha. Na hapa pia tunao Wakristo, hawa ni wanafunzi, ndio maana tumewavalisha uniform za blue na nyeusi chini. Kwa tumekuja kuwafundisha. Asalamu alaykum.
Mada tutakayokuwa nayo ya kwanza katika siku ya leo ni kuzungumzia mitume na manabii walikuwa na dini gani. Ninachohusia tu kubwa ni kusikiliza, tafakari na kuzingatia.
Wanapata dini. Sasa huyu Yesu yeye ni nani? Jamani, hivi kweli hapa kwenye hii aya kuna dini hapa? Andiko hili linazungumzia hisani na wema. Kristo maana yake tumeshajua cheo, kuwa mfalme au nabii. Hata nyinyi wenyewe najua mnanielewa kimya kimya, japo hamwezi kusema.
Ulikuwako zaidi ya miaka 4000.
Tendo la kuwauza watu lilikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja
kabla ya kuja
dini ya Kiislamu.
Muhammad nao Uislamu hakuanzisha, kaja nao kautoa wapi? Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha.
Kama anasema Uislamu ni unyenyekevu, Qur'ani inasema lau kuwa Qur'ani tungeiteremsha juu ya mlima, basi mngeliiona milima inanyenyekea. Sasa sijaelewa, mngeiona milima ina Uislamu ama nini? Sikuelewa.
Uislamu Mungu anasema dini. Haya, kaja hapa njia, njia, unyenyekevu. Kwani umeambiwa kila unyenyekevu ndo maana yake ni haya? Na mimi nakutolea we njia, unasema dini. 7-7 Methali, sikiliza hii.
Naona katikati ya wajinga,
Anasema nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake.
ndiyo ndiyo ndiyo, nini ya ndiyo nini ya wapi? Haya, tuseme manake anashika dini inayokwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndo nini? Watoe haya, Mungu aseme Ukristo dini yenu, mimi mtu wa kwanza kubatiza. Chafu hiyo. Enyi waja wangu, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri, hamna hofu siku hiyo.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku ile, wala hamtahuzunika.
Ndiyo
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu, kisha nao walikuwa Waislamu kamili.
ndiyo ndiyo. Kisha nini? Fanyeni nini?
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahisha humo.
Wapi? Wapi? Nyinyi na nani? Na wake zenu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hii salamu tunaipata wapi? Tumuulize Yesu. 20:17 Yohana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Wasabato wanasema siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
pale walipokuwapo wanafunzi,
Pale walikuwepo wanafunzi kama hawa.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawaje?
Akaja Yesu akasimama katikati yao, amani iwe kwenu.
Akafanyeje? Akawaambia iwe kwenu, assalamu alaikum.
Jadilianeni na watu wa dini zilizotangulia.
Katika watu wa Biblia,
Ala, kumbe watu wa dini zilizotangulia wa Biblia,
yaani Mayahudi na Wakristo.
na nani? Aha, hawa ni watu wa dini zilizotangulia.
Swali lake ni very simple. Qur'ani imetaja dini zilizotangulia. Mwenyezi Mungu anamwagiza Bwana Mtume ajadiliane nao. Pale Maka tayari watu wanaishi wanazo dini, na ndio maana alipokuja yeye wakaona kaleta jipya, anatuletea vitu ambavyo hatujavizoea. Kawakuta Wakristo na dini yao, akawakuta Mayahudi na dini yao. Endelea.
Hayo ni matamanio yao tu, si hukumu ya Mungu. Inna dina inda Allahi Islam, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aya gani ili tusome? Inasema Ukristo ni dini ya Mungu, au Yesu anasema Ukristo dini ya Mungu, au manabii wote. Basi
Nanyi ni Wakristo, Na Kristo
halafu
Ni nani?
ni wa Mungu.
Ni wa Mungu. Haya ndio maandiko tulionayo.
Kwanza labda tuwaulize tu wasikilizaji, swali limejibika? Sasa kama wanaosikiliza majibu hawa, mimi nimeuliza swali langu moja tu, short and clear. Aya gani kwenye Biblia inasema Ukristo ni
Wenyewe tunajuana na kakaangu pale.
Hii dini ya Ukristo ipo kwenye maandiko 15 18 wa Korinto wa kwanza. Labda twende hapo kwanza.
Inasema wamepotea.
Nani?
Wamepotea.
Takbir! Endelea, endelea.
Kama katika maisha haya
Kama maisha haya ni wa Kristo, mnamtafuta jinsi mnamfuata Kristo,
tumemtumaini Kristo, basi sisi tu masikini kuliko watu.
Takbir! Sallallahu ala Muhammadi. Raha uso raha.